Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukirejea tena katika kipindi ambacho tulikikatiza kwa muda mrefu cha kuzunguka kila miji, kila mitaa tukitaka kujua na kuelimishana katika dini yetu. Tumerudi tena katika mwezi mtukufu, mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshikie yeye, na tutazunguka kujua vipi ama kuelimishana namna ya kumswalia Bwana Muhammad, rehma na amani zimshikie yeye. Tuzunguke na mimi, ungana nami tujue vipi mtume twamswalia vipi, wapi panapostahili. Je, kuna mahali ambapo hakustahili kumswalia mtume? Fatana nami utajua basi wapi pafaa na wapi hapafai. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waitwa nani jina lako?
Naitwa Hamis.
Hamis. Je, wajua namna ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ah, bado sijajua.
Na je, una hamu ya kujua kumswalia mtume?
Natamani sana yani.
Haya, basi kumswalia mtume ni kusema Allahumma swalli wasallim wabarik alayhi.
Allahumma swali wasalim wabarik alayhi.
Allahumma salli wasallim wabarik alayhi.
Allahumma salli wasalim wabarik alayhi.
Hiyo ni swala ya mtume. Unapomswalia mtume mara moja kwenye kazi yako, Mwenyezi Mungu hukufutia madhambi yako 10, hukupandisha daraja 10, hukupa thawabu 10. Kila unapokaa hapo unapomswalia mtume ndo huenda ikawa ni wepesi kwa swala ya mtume kufanya kazi yako inshallah. Mswalie tena mtume.
Allahumma wasali wabarik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Shukran, barakallahu fik. Mungu akutilie taufik katika kazi yako inshallah. Shukran. Na ndugu yangu, nakuona uko katika harakati zako za kutafuta riziki yako. Inshallah Mungu akutilie kila la kheri. Je, waweza tuambie na sisi jina lako tafadhali?
Kwa majina kamili naitwa Ali Abubakar.
Naam, Sheikh Ali. Je, wajua namna ya kumswalia mtume rehma na amani zimshikie?
Na, najua kumswalia mtume vizuri sana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Shukran sana Sheikh Ali. Na je, kama sahihi upate habari kuwa mtume atakujilia nyumbani kwako leo, ni njia gani utafanya ama ni furaha gani itakudhihirikia kwako wewe?
Nitakuwa na furaha kubwa sana ambayo sijawahi kuwa nayo.
Na je, katika mambo unayoyafanya uambiwe mtume leo yaja dukani kwako kununua vitu, utafanya nini ama utajiandaa vipi kumpokea mtume?
Nitajiandaa ambayo hata siwezi nikasema nitajiandaa vipi, manake ni mtu mkubwa sana. Nitajiandaa vizuri.
Naam, shukran sana. Mungu atujalie tuweze kumwona mtume rehma na amani zimshikie. Na hiyo furaha yako endelea kuwa nayo inshallah. Kwa furaha yako Mwenyezi Mungu aweza kukujalia ukamwona kipenzi chake rehma na amani zimshikie. Shukran, barakallahu fik. Naam, Sheikh Bakari, je, waweza niambia mimi ama nifundisha mimi swala ya mtume rehma na amani zimshikie?
Naweza kufundisha inshallah, Mungu akipenda, ukisikiza kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu hapa duniani. Yeye ndo amekuumba, na yeye ndo amekufanya kila kitu, na riziki zote zinatokana kwake yeye. Hata niko hapa kwa ajili ya yeye, na wewe pia uko hapa kwa ajili ya yeye. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Naam, shukran sana. Je, Sheikh Bakari, kwa mfano hapa umekaa ghafla tu mtume akakujilia akakwambia unataka madafu ama amekujilia hapa, wewe utakuwa na furaha kiasi gani?
Nitakuwa na furaha ambayo kwamba yani sijaona tena katika dunia hii, kwa sababu hilo na ngoja hata leo yani, lakini ndio sijui, lakini nitakuwa na furaha kubwa sana inshallah.
Je, wajua namna ya kumswalia mtume rehma na amani zimshikie?
Naam, najua kumswalia Mtume, rehma na amani zimfikie.
Yaswaliwa vipi mtume?
Allahumma salli wasallim wabarik alayhi.
Naam, hivyo ndo njia ya kumswalia mtume rehma na amani zimshikie. Sheikh Rashid, uko katika kazi zako na kuona, na je, katika hizi kazi zako umekaa upate simu kutoka nyumbani uambiwe bwana leo mtume yakujilia wewe nyumbani, utakuwa na furaha gani ama utakuwa kiasi gani?
Nitakuwa na furaha kubwa sana kwa hilo ni jambo kubwa sana, na ni kwa mtu kumtokea kama hiyo, yani ni jambo kubwa ni tuseme. Sasa nitafurahi sana katika hilo jambo yani.
Naam. Na kama unavyosema utakuwa na raha sana, utafurahi, naona hata unaweza funga kazi zako ukaenda. Lakini je, wafanya juhudi na wamswalia sana mtume ili uweze kumuona ama watamani lakini hufanyi yanayostahili mpaka yakupeleke kumuona?
Naam, namswalia Mtume kwa wakati wa kipindi cha swala na wakati ambao nimetulia mwenyewe nafanya adhkari polepole nini kumswalia Mtume. So unajua hiyo pia haiendi kama uonekano wafanya ria. Sasa weza keti temu wote na keti na mswalia Mtume nini.
Shukran sana. Inshallah kwa swala zako za kumswalia Mtume, Mwenyezi Mungu atakujalia uweze kumuona.
Amin.
Mungu akufungulie katika makazi yako, akujalie kila la kheri. Asadallahu kulla khair. Shukran, barakallahu fik.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallam ala sayyidina Muhammad.
Na je, kama hapo uko kazini uambiwe mwenye kuja kununua ama customer wako mwingine ni Mtume rehma na amani zimshikie, utakuwa na raha gani ama utamhudumia vipi?
Wallahi naweza mpa lazima ili ikiwa walitaka bila maneno yote.
Na je, upate fursa ya kuandika barua, uambiwe barua kama ile itamfikia Mtume, utaandika ujumbe gani?
Wallahi nipambane naye peponi.
Inshallah Mwenyezi Mungu inshallah kujalie katika nia yako, na hiyo nia uliyokuwa nayo, je, waifanyia kazi ama ni yatoka mdomoni?
Kwenye nia yangu naifanyia kazi
Na waifanyia kazi vipi hiyo nia yako?
kwamba kumswalia Mwenyezi Mungu, kumsujudia na kumswalia mtume wetu na kufuata sunna zake zote.
Shukran sana. Inshallah kwa hayo unayoyafanya, Mwenyezi Mungu akujalie uweze kumwona Mtume, akufungulie katika makazi yako, akujalie riziki ya halali inshallah. Barakallahu fik.
Shukran.
Je, waweza kutuambia sisi wapi Mtume anafaa kuswaliwa kwa wingi ama sehemu gani?
Kwa hakika Mtume hakuna mahali maalum kwa kumswalia, si kama Qur'ani wala kitu chengine. Mtume huswaliwa kokote, mahali kokote, na kila mbinguni na ardhini, mahali pachafu na si pachafu, Mtume huswaliwa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sisi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, sallallahu alayhi wasallam, tunataka rahma kwake. Tukishakupata rahma kwake, sote tutakuwa tuko katika afwan, tutaingia peponi na tutafanya kitu. Na si hatutaki kitu kwa Mtume ila shifaa yake kwake, ndio kitu kikubwa sana. Sisi sote hapa tuna dhambi, lakini dhambi zetu hufutika kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yangu nakuona kwa kwenye kazi zako, lakini samahani sana. Nakuuliza, je, wajua kumswalia Mtume rehma na amani zimshikie na vipi waswaliwa?
Of course najua. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shukran sana, Mungu akujazie kila la kheri, ufanye kazi yako kwa salama inshallah. Shukran.
Mtume asema kuwa yeye mwenye kumswalia mara 10, Mwenyezi Mungu amswalia mara 100. Mwenye kumswalia mara moja, Mwenyezi Mungu amtakia rehema mara 10. Kwa hivyo kumswalia Mtume kwa Waislamu wote ni kitu kizuri sana, au huondosha dhiki kwenye nyumba, huondosha kila sampuli ya matewengo, masababu ukiwa na kwenye roho yako ina dhiki na nini, ukimswalia Mtume, Mwenyezi Mungu hukuondoshea zile dhiki. Kumswalia Mtume au kumtaja Mwenyezi Mungu kwa saa yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye Qur'ani kwa ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mtu yoyote mwenye kumtaja Mungu saa yote na mwenye kumtaja mtume wake, roho zatulia.
Allahumma